Bwana, jana tumeshuhudia mnyama mkali Simba Sports wakifanikiwa kuchukua alama zote tatu dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Yes, Tabora United ni timu ambayo tayari imeshajitambulisha kama timu bora. Katika duru la kwanza alifanikiwa kumfunga bingwa mtetezi Young Africans, akafanikiwa kumfunga Azam FC ambaye alimaliza nafasi ya pili msimu jana. Mechi dhidi ya Singida Black Stars ambayo ilichezwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, walitanguliwa Tabora na baadaye wakapindua matokeo na kufanikiwa kutoa sare. Kwa hiyo kwa matokeo hayo inaonyesha kwamba Tabora ni timu ambayo imejisimika ubora, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri wenye wasifu mkubwa ambao wengine wao wamesha prove katika maeneo mbalimbali na wapo kwenye kikosi cha Tabora United kwa hivi sasa. Sasa kabla ya yote nitoe appreciation kwa mashabiki wa Tabora. Bwana, jana wamejaza namba kubwa sana uwanjani, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulikuwa full house, na naamini ilikuwa pengine ni zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna maeneo ambayo sio kukaa watu, watu walikuwepo. Jukwaa la Urusi ni miongoni mwa majukwaa ambayo watu huwa hawajai, lakini story ilikuwa tofauti kwa siku ya jana, ilikuwa ni full house katika maeneo hayo yote. Nikitoka hapo nizungumzie mazingira ya Simba kwa ujumla wake, afu nakuja kuzungumzia mchezo. Mazingira ya Simba kwa ujumla wake, kwenye msimu huu ndio kinara yuko pale juu, anaongoza ingawaje kwa alama moja, ila ndo anaongoza. Lakini Simba ukiangalia amekuwa na fomu ya hatari, anashinda mechi zake mfululizo. Mara ya mwisho kwa Simba kupoteza ilikuwa ni Oktoba 19 mwaka jana dhidi ya Young Africans katika dabi ya Kariakoo. Bao la kujifunga la Kelvin Kijiri iliharibu kila kitu. Lakini mbali na hapo, muangalie mnyama ambaye amebadilisha alichokiona akabadilisha anachokizalisha. Michezo 10 mfululizo ameshinda yote ya ligi kuu ya NBC, lakini humo ndani amefunga mabao 22, wastani wa kufunga goli 2 katika kila mchezo. Huu ni ubora wa daraja la juu kabisa. Lakini ameruhusu mabao mawili tu peke yake, nadhani ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar 5-2, mabao mawili peke yake. Lakini mbali na hapo amekuwa na kiwango bora cha kupata matokeo. Fomu yake katika viwanja vya ugenini ni bora, ameshinda michezo yote 8 aliyocheza ugenini msimu huu, amevuna jumla ya alama 24 katika viwanja vya ugenini. Hii fomu inatisha. Unajua kushinda ugenini mfululizo hivi sio kitu cha kawaida, hata sare ya utoi sio kitu cha kawaida. So Simba yupo katika fomu nzuri, katika fomu bora. Tukija kuangalia ubora wa Simba, Simba ubora wao unaanzia wapi? Kuna maeneo kama matatu manne hivi ya ubora wa Simba, lakini awali ya yote katika maeneo yote manne ambayo utazungumzia, utamzungumzia Fadlu Davids. Yaani ni athari za Fadlu Davids. Fadlu Davids ni kocha ambaye ni kocha kijana ambaye anaendelea kukua. Sasa hivi yupo katika project yake mwenyewe ambayo anafanya nayo vizuri. Yupo katika kombe la shirikisho hatua ya robo finali, yupo katika mbio za ubingwa kwa sababu ndo anaongoza ligi mpaka wakati huu. Lakini ni kocha ambaye akiwa na Orlando Pirates ndio timu ambayo ilimvumbua, ilimtambulisha katika kandanda ya Afrika Kusini. Orlando Pirates akifanya kazi na makocha kadhaa pale akiwemo Mandla Ncikazi, lakini kabla Mandla alifanya kazi na Milutin Sredojevic kwa maana ya Micho. Kwa hiyo yeye pamoja na Rulani Mokwena, hawa huyu ni kocha wa Wydad sasa hivi, lakini ni kocha ambaye alitamba na Mamelodi Sundowns. Walichota maarifa mengi kutoka kwa Micho. Micho ni kocha mwenye experience kubwa na ameshafundisha mechi nyingi, timu nyingi kubwa. Kwa hiyo Fadlu Davids ubora wake haukuwa from nowhere, ilikuwa tayari kuna makocha wakubwa alishakaa nao. Lakini pia alikuwa Raja Casablanca kama kocha msaidizi, ambako alikuwa na sifa ya kusifiwa kutengeneza demonstrations, mpango kazi wa mazoezi alikuwa akiutengeneza yeye kwenye kikosi cha Raja kama ilivyokuwa pia kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Ni kocha ambaye ana hiyo sifa ya kuandaa project ya mazoezi. Alivyokuja Simba, manake hii ni project yake kabisa, yupo na jopo lake, lakini baada ya kufika kuna vitu vingi amevibadilisha. Miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya kuwa bora zaidi na kuifanya Simba kuwa hatari zaidi, wakati anaanza msimu ilikuwa kama anatafuta kikosi cha kwanza, anaitafuta timu tishio kwenye baadhi ya maeneo mbalimbali. Maana ulikuwa unaona rotation inafanyika ya kutosha, na ikumbuke kwamba wachezaji wengi aliokuta wameshasajiliwa, wachezaji wachache sana ambao wamemkuta Fadlu, wengi walikuwa tayari wameshasajiliwa. Sasa Fadlu miongoni mwa maeneo ambayo amefanikiwa ni katika safu ya double pivot au double pivot wengine wanaita hivyo.
Safu ya viungo wawili wa ulinzi, at the same time wanaweza wakabadilika, mmoja akawa kiungo wa ushambuliaji. Wakati ligi inaanza, Deborah Fernandez aliimbwa sana, akaonekana huyu ndio kiungo bora zaidi ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini chini yake kulikuwa kuna Yusuf Kagoma, kuna Augustine Okejepha, kuna Fabrice Ngoma Luamba. Deborah Fernandez anacheza advanced kwenye dimba la juu, Mzamiru Yassin yuko nje, manake aende kumpokea katika hiko kiti. Fadlu alikuwa akibadilisha badilisha mpaka kuna kipindi tulikuwa tunaona Fabrice Ngoma achezi, maswali yakawa mengi, Ngoma achezi, ingawaje msimu uliopita alimaliza vizuri, lakini kocha kuna kitu alikuwa anakitafuta katika lile eneo na amekipata. Hicho kitu alikuwa anamhitaji kiungo ukabaji mzuri ambaye atacheza role yake ya ukabaji kwa asilimia kubwa, ambaye hatamhitaji sana kuvuka mstari wakati kwenda juu, labda ikibidi. Akampata Yusuf Kagoma ambaye atatekeleza vizuri katika eneo hilo. Timu kama haina mpira, unamwona namna ambavyo anafanya pressing, ana struggle kwenda kushoto na kulia kwa ajili ya kwenda kuclear, kufanya interception, tackling na kadhalika. Lakini anamhitaji kiungo kushambulia mwenye ubunifu. Yaani katika hii double pivot mmoja ambaye atasogea juu awe na ubunifu ni nani? Fabrice Ngoma tangu anatua Simba alikuwa akichezeshwa kama kiungo wa ulinzi, namba sita, namba sita. Lakini kimsingi Ngoma sio namba sita. Tangu akiwa Vita Club, timu ambayo ilimtambulisha zaidi katika kandanda, hakuwa akicheza namba sita. Nelson Munganga ambaye jana alikutana naye dhidi ya Tabora United ndio alikuwa akicheza namba sita wakati Vita Club ya Ngoma iko moto. Ngoma alikuwa akicheza nambari 8. Baadaye Raja Casablanca wakamuona. Alipokuwa Raja, Ngoma alikuwa akicheza namba 8, namba 6 ni Omar Arjun. Alipotoka hapo akaenda Hilal Blue Wave. Al Hilal Ngoma alikuwa anacheza namba 8, namba 6 ni Saladin Nemir. Maana yake nini? Kwamba Ngoma namba 6 amekuja kuichezea Simba na sio namba 8 yake ambayo amekuwa akimudu vizuri. Sasa Fadlu akaiona hiyo potential ya Ngoma katika namba 8, akampanga namba 8. Nakumbuka kuna mechi hapo katikati ilikuwa Ngoma achezi. Kuna mechi ya kutoka benchi, kuna mechi ya kucheza mfano dhidi ya Coastal Union sare ya 2-2 ya kucheza. Kariakoo Derby yenyewe pia hakuanza mechi, alianza Deborah Fernandez na Yusuf Kagoma, lakini baadaye Deborah akawa ametoka katika kikosi na akaingia Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma anacheza katika eneo ambalo analienjoy zaidi kucheza. Ndio maana unamuona sometimes anafunga, ubunifu unaongezeka akiwa katika role ya kucheza juu, nyuma yake kuna mtu mmoja. Sasa hili ni eneo ambalo Fadlu Davids amefanikiwa, lakini eneo jingine ambalo amefanikiwa ni washambuliaji wake, viungo washambuliaji plus na mshambuliaji wa mwisho. Pressing ambayo anaifanya Kibu Denis, pressing ambayo anaifanya Elie Mpanzu, pressing ambayo anaifanya Steven Desse Mukwala ama Ateba ni ya kipekee. Wanakupress kwa lengo la kutaka ufanye makosa, na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya magoli ya Simba yanakuwa ni tunasema counter pressing. Wanapoka mipira kwa wapinzani kwa nguvu kupitia pressing, alafu wanakimbia kwenda katika robo tatu ya mwisho kwenda kutengeneza hatari. Inawezekana wakafunga ama wasifunge, lakini wamekuwa na namna hiyo ya chances wanazozitengeneza na namna hiyo ya magoli ambayo wamekuwa wakiyafunga. Hili ni eneo la pili la ubora. Sasa Elie Mpanzu ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, inawezekana usimuone katika namba. Sasa hivi ameanza kutokea katika namba, lakini before ya hapo wakati anaanza alikuwa anaonekana katika namba, lakini kocha anaendelea kumtumia. Kwa nini? Kwa sababu ya pressing ambayo anaitoa Elie Mpanzu ni ya kipekee. Pressing ambayo anaitoa Kibu Denis ni ya kipekee. Mukwala pressing yake ni ya kipekee. Leonel Ateba anatoa pressing ya kuridhisha. Jean Charles Ahoua anatoa pressure ya kuridhisha pia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatoa pressing ya kutosha na kusababisha hatari. Ndio maana Simba wanafanyiwa sana madhambi ndani ya boksi. Sasa na hii ni eneo la tatu la madhambi ndani ya box, ni eneo la tatu. Ma wing back wa Simba, ma full back wao Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ni ma full back ambao wana experience, wana confidence ya kutosha ya kusogea mbele kutengeneza hatari, na ndio maana unawakuta katika namba. Shomari Kapombe kafunga bao la tatu, Mohamed Hussein ana assist za kutosha, nadhani amehusika katika mabao 4 direct. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwenye namba pengine ndio mafullback wenye namba bora zaidi ukilinganisha na mafullback wengine wa ligi kuu ya NBC kwa haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu wanapewa authority ya kusogea eneo la mbele, wana confidence kwa sababu ya ukomavu wao, Wanatengeneza hatari katika maeneo ya mwisho. Sasa kipindi ambacho mafullback hawa wanaongezeka katika final third, unaona ndani ya boksi kuna watu takriban watatu, wakati mwingine mpaka wanne. Maana yake utamwona mshambuliaji wa mwisho, let's say Leonel Ateba, kwa kesi ya jana dhidi ya Tabora, Ateba yuko ndani ya boksi. Utamwona Jean Charles, no, Ateba ndani ya boksi, Kibu Dennis ndani ya boksi, Elie Mpanzu ndani ya boksi. Jean Charles Ahoua huwa akai ndani, anatoka nje ya boksi, mchunguze. Mara nyingi aingie ndani ya 18 akisubiri second balls, kwa sababu ana uwezo wa kushoot, aokote hiyo mipira ya pili alafu aweze kushuti. Wakati mwingine unaweza ukamwona Fabrice Ngoma pia amesogea katika hilo eneo. Kwa hiyo manake mafullback wanaposogea juu, kuna kuwa na namba kubwa ya wachezaji wa Simba ndani ya boksi, hali ambayo inapelekea wapinzani kufanya sana madhambi, kufanya sana makosa. Ndio maana Simba leo imekuwa awarded penalti takriban 6 ndani ya 18 kwa kufanyiwa madhambi. Jean Charles Ahoua kama sikosei kafunga penalti 3, Leonel Ateba kafunga penalti 3, kwa sababu wanafanyiwa sana madhambi wakiwa ndani ya boksi. So huo ni ubora wa Simba kupitia ma wing back. Na eneo la mwisho kabisa la ubora wa Simba ni kwa golikipa Musa Pinpin Camara, golikipa ambaye ana confidence, ana experience, ana ubora. Na wakati anaanza ligi kuna muda alikuwa anateleza. Kule kuteleza kwake kumemjenga kuwa imara zaidi. Aliteleza dhidi ya Coastal Union, alifunga mabao ambayo unaona ni mabao yake. Dhidi ya Simba alifanya makosa, bao mpira ambao ulikuwa unaenda nje akaurejesha tena ndani, wakaruhusu goli. Kwa hiyo unaona kama kuna quote of regret, yani kama anajuta kwamba kuna makosa niliyafanya nikaigharimu timu. Kwa hiyo sasa hivi unamuona confidence ya nidhamu ya kujihami ya uchezaji imekuwa kubwa zaidi katika mechi zake ambazo anacheza. Kwa hiyo ubora wake, maanake ile krimu yake, ule ubora wake umepatikana zaidi kipindi hiki cha michezo hii ya 10 tangu alipoteza dhidi ya Young Africans. So ni mnyama Simba ambaye jana ameshinda kwa kutegemeana na ubora wake. Kituo kinachofuata ni Tanzanite kwa raha dhidi ya Fountain Gate.